Mwenyezi Mungu linakwenda. Na kupeni kisa hiki, sikilizeni vizuri. Kisa hiki kimetokea si wakati wa masahaba, kimetokea ndani ya dunia hii. Baba alikuwa na nyumba, anamiliki, anaishi na wanaye. Akawaambia baba, na ikimaliza kisa hiki ndio tumemaliza darasa. Baba akawaambia wanaye, wanangu, leo kesho nimekufa. Mnaiona hii madrasa iliyoko pembeni, iendelee kusomesha Qurani. Hawa maustadhi hawa msiwaondoe. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia? Mnanisikia? Akawaambia hawa maustadhi msiwaondoe. Subhanallah, kadari ya Allah imefika, baba muda wake umefika, amefariki. Baada ya kufariki baba, mazishi nini, nyumba imebakia na madrasa inaendelea. Na unajua watu hivi sasa wanavyochelewa kugawana mirathi. Bana, chumba hicho ni chako, chumba hiki chako, mwezi huu wako utachukua wewe, mwezi unaokuja atachukua anti, sio mwezi huu anakuja atachukua nani. Basi mzee amekufa, zaidi ya miaka 14 imepita au 13. Wale watoto, mmoja katika wao akasema hii madrasa lazima ihamishwe. Msikilizeni vizuri, lazima madrasa ihamishwe. Mimi nataka hapa kupangisha frame hii hela madrasa nini Qurani hapa. Wakaambia bwana baba wenzake, baba alituambia hapa tupaache maustadhi. Akaambia hapana. Wakaitwa maustadhi, wakaambia jamani, hapa pana pangishwa frame, katafuteni pahala pa kusomesha Qurani. Si unajua maustadhi walivyokuwa wapole. Basi akatafutwa mteja akapanga pale. Yule bwana akaanza biashara ambaye ilikuwa ni mtata katika ndugu. Akaenda katika kwenda kutafuta mizigo, anatafuta mizigo biashara, analeta, mambo yake yanakwenda vizuri. Siku moja yupo pahala akakutana na baba live aliyekufa miaka 10 na iliyopita. Baba aliyekufa miaka iliyopita akakutana naye live, akamwambia, mwanangu, wewe ni wa kunifanyia hivyo? Nilisema msiondoe pahala pa kusoma Qur'an, wewe umepangisha kwa makusudi. Mwanangu, pahala ambapo mimi ni kheri yangu, pepo yangu, naona raha huko niliko, nakula raha bata, kwa lugha ya Tanzania, nakula raha, wewe umepangisha. Basi yule bwana chini, pressure t, akadondoka chini. Watu nyanyua, wamempeleka hospitali, anaonekana hana tatizo, lakini mbona amekuwa kama chizi, anapiga kelele mpaka anafungwa kamba. Akifungwa kamba kwenye kitanda, kitanda kinacheza, utadhani ni earthquake. Wakaitwa maustadhi mara ya kwanza, piga dua. Maustadhi wakapiga dua, ikaondoka na upepo. Jamaa yuko tu. Wakaitwa maustadhi kundi la pili. Maustadhi kundi la pili wakauliza, kwani tatizo lake nini huyu? Akaambia huyu bwana ameanza kuugua. Baba wakaeleza kile kisa chote kicho mzee alivyosema na alivyokutana na baba kule. Akauliza, kwani baba amekufa? Anasema baba tangu amekufa karibuni miaka 10 na iliyopita, lakini amekutana naye live baba, sio kavaa sanda, baba kavaa nguo. Wewe unasemaje ukimkuta baba namna hiyo? Baba alishakufa au mama alishakufa, alafu unakutana naye, mwanangu, salamu alaykum mwanangu. Si chini na joto lenyewe la Dar es Salaam, unaweza kukuta kalu na anaondoka hawezi kusema. Sasa basi maustadhi ikabidi sasa pahala penye mashehe hapaharibiki jambo. Maustadhi wakafanya mambo mawili, ikapigwa dua sana sana, wakamuomba Mungu sana na wakamuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa niaba ya yule bwana, ili baba amsamehe kama vile wanamuombea radhi. Hatimaye yule bwana akazinduka pale kwenye ule ugonjwa. He?
Mbona mmenifunga kamba? Akamwambia tulia. Akarudi kuwa salama baba. Sababu ya nini? Aliweka sadaka yake. Sasa baba akisema, jamani, naomba kila mwezi nipelekeni pesa kanunulieni umeme au jambo fulani, halafu wewe hukupeleka, huwezi kubakia sawa. Na kama unabisha fanya. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Hii ni hatari. Hii imetokea sio wakati wa masahaba, imetokea miaka hii ndani ya nchi hii. Sitaki kutaja ni wapi, sitaki kutaja. Sadaka, sadaka ni muhimu sana, lakini sisi tunadharau. Ukimwona mwenzako anatoa sala, watu wengine bana wanatoa sala kwa sababu hao wana hela bana, hao Waarabu bana, Waarabu bana, Waarabu bana, Wahindi bana, Wasomali. Sio Waarabu. Mwarabu ameona anataka pepo. Sasa wewe unataka nini? Eh? Eti unataka nini Alhabib? Sawa. Si ndio maana wakati ule masahaba wakimsikia Rasulullah amezungumza jambo, wanamwambia Rasulullah tulia, watu wananyosha mikono. Juzi nimeswali msikiti wa Mtoro Maghrib. Juzi Ijumaa mosi nimeswali msikiti wa Mtoro Maghrib, kwa joto la Dar es Salaam, nilipoingia mle ndani naona raha kuswali. Msikiti baridi, imefunguliwa mi AC yote. Unajua AC ni hatari kwa umeme, lakini kuna mtu kamwambia Mungu, Allah utaniingiza peponi. Kuna mi AC karibuni 7 8 ile mikubwa, si mnaifahamu? Kwa wale ambao mmeswali Mtoro, ile mikubwa ile ameweka pale kwa ajili ya Allah. Yani Allah anatajwa jina lake, anaswaliwa Mtume sallallahu, yani mtu yuko baridi anaona raha. Na kama ingekuwa hawazimi yale madude, watu wangehamia na vitanda mle ndani baridi. Sasa yani ni mtu anampa Mungu. Mnaona hapa msikiti wa Makonde, Masjid Aqsa, Ramadhani na Shaabani ya mwaka jana, sio shekhe, lakini kuna mtu ameweka mabomba matatu hapa, maji safi salama yanachujwa. Wallahi kuna watu wanaokunywa haya maji si Waislamu na Waislamu. Ni kweli si kweli? Mpaka kuna watu wanaleta ile mijichupa mikubwa ile ya uhai na afya, anajaza, yani anamnywesha mtu, anaondoka hapa mpaka anafika Mbagala, anajichupa kubwa. Wewe unadhani huyu mtu unamfanyaje? Unamfikia wapi? Anakwenda VIP peponi. Mnajua kuna watu wengine peponi hawataonekana, wapo sehemu VIP. Sisi wengine tutakuwa kama maeneo ya Kariakoo Kariakoo vile, mitaa mitaa ya Kongo Kongo huko na Udoe Udoe huko. Ni sababu ya sadaka. Tujiandae kutoa sadaka. Sadaka ni muhimu sana sana, na wasisitize Waislamu wenzangu wanaoniangalia sasa hivi waanze kujipanga, waanze kujipanga. Na kuna baadhi ya watu wamesoma madrasa. Sheikh, nikwambia kuna watu wamesoma madrasa, yani wale watu wamesoma madrasa, hizo madrasa hawa walimu wanasimamiwa na hawa ambao walisoma madrasa wakati huo, hivi sasa wana shughuli zao, kila mwezi wanawajua wale walimu wanakula nini. Sasa unaweza kumuona mtu mambo yake yanakwenda vizuri, sema watu wengine maana asibu ukifanya kazi kwa huyu Mwarabu, ukumuibia hela tu, haipo tu, ana majini, hana majini. Sadaka ni askari. Tujiandae jamani. Leo ni tarehe ngapi? 15. Zimebakia siku ngapi? 15 au 14 insha Allah. Sasa mimi na wewe tumejipanga vipi? Sawa. Huwezi kuwa na sadaka kubwa, basi hata sadaka shilingi 200, kuna maji ya kandoro, sawa. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akafika tu kwa muuza maji, ambaye maji yote na achukua mimi, sema kiasi gani, fanya mahesabu, kiasi fulani, haya, peleka msikitini, peleka madrasa, kaweke pale msikitini. Kila anaingia anakunywa maji, kila anaingia anachukua chupa ya maji. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa Haya yote tuyafanye ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tujiandae, tujiandae, Ramadhani imekaribia. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atupe afya njema, atuondolee maradhi katika familia zetu. Kuna ndugu zetu ni wagonjwa mahospitali, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa ambao wapo majumbani, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa ambao madaktari na madawa yote wameshindwa, aliyebakia ni Allah Ashafi Almuafi. Tunamwomba Allah kwa rehma zake aweze kuwaponya. Tunamwomba Allah baraka na kheri na amani katika nchi yetu. Tunamwomba Allah na utulivu katika nchi yetu. Ndugu zetu, hii ni amani, hii ni neema. Tanzania ina neema. Wallahi, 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 Tanzania ina neema ya amani, ukiacha wale wakabaji, lakini ni amani. Angalia nchi zote za Afrika, angalia Tanzania. Ndugu zangu, nikiyazungumza haya mtu anasema Rusaganya kishapewa mzigo. Sijapewa mzigo wala kifurushi, wala kifurushi. Na watu wenye mzigo wenyewe hawajanisogelea kabisa. Lakini nisema ukweli, kama neema ipo sema. Tunayo neema. Waangalieni wenzetu wa Libya, waangalieni wenzetu wa Iraq, waangalieni wenzetu wa Syria, waangalieni wenzetu Sudan. Mimi nimefika Sudan mara 4 wakati Africa TV wakiwa kule, nilikuwa nakwenda kufanya vipindi na kama mwezi mmoja, wiki mbili au wiki moja, unatembea ndani ya mji wa Khartoum. Time kama hizi tunakuwa tumeshamaliza vipindi, napiga piga raundi pale mjini, yani amani amani. Hivi sasa Sudani haikaliki, wamekimbia nchi yao. Neema hamna ya amani. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu, ni neema hii. Umenisema vibaya, hukunisema vibaya, sio business, lakini huu ndio ukweli. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe neema hii. Kila mmoja angaike kutafuta riziki yake, sawa? Tafuta riziki yako, angaika huku na huku, mishemishe, sawa? Kimbia huku na huku. Hata ukipata kazi ya mkokoteni ni kazi. Angalieni hawa mama zetu na dada zetu wanavyotembea Kariakoo, wanauza vifurushi na vipande vya nazi. Kweli si kweli? Naam. Wengine ni mabinti wazuri, unamwona kabisa kwamba huyu mwanamke anauza, anafanya biashara kutwa nzima. Wengine wanatembea na watoto wao. Kweli si kweli? Waangalieni mabinti saizi, mtu yuko kwenye joto anachoma maandazi, lazima alipe kodi ya nyumba, na hapa yupo Kariakoo, ametoka mbali. Mimi na wewe tunafanya nini? Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu. Allah atupe amani katika nchi yetu, atupe utulivu katika nchi yetu. Bora ubakie nyumbani kwako wakati una njaa. Nyewe mnasemaje? Naam, nyumba yako mwenyewe umelala na njaa, na nyumba ya kupanga na unadaiwa kodi, wapi hatari hapo? Na nyumbani kwako, si nyumba yako mwenyewe, hudaiwi kodi zaidi ya umeme. Umeme umezima, kuna mgao, lakini upo wapi? Nyumbani kwako. Lakini umeme umezima, kuna mgao na unadaiwa kodi ya nyumba, na mwenye nyumba anakutumia message, e bana, naomba kesho nikute vitu vyako nje. Unafanyaje? Hata ukipewa kitu unasema eti ina chumvi na sukari hii, naona kama sijui chumvi haina hivi. Na unaweza kuwa uko ndani ya swala, upo katika tahiyatu, ashhadu an la, unaweza ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wala dallin amin, kichwa kiko full. Yanachekesha, lakini huu ndio ukweli, huu ndio ukweli. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu neema hii, Allah atuwekee neema hii. Tuendelee kuugua na maisha magumu, lakini tupo ndani ya nchi yetu. Allah atupe baraka katika nchi yetu na atupe ulinzi katika nchi yetu. Allah awape nguvu na baraka viongozi wetu, waendelee kusimamia utulivu na amani katika nchi yetu. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah darasa letu kesho litaendelea tena insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Salamu.
Shekhe, darasa lina maswali?
Eh?
Omba mlango maswali shekhe.
Tumesahau leo. Abu, ya kwako hii? Haya bana. Bana, siku nikiwaambia bana USB haifanye kazi, itabidi mchangie manake ninaua hii.
Leo mimi na enjoy ile.